Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, leo nataka nikuletea update kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi anaye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameibuka na kukandia au kumweka sawa mtu mzima Harmonize Konde Boy katika swala zima la mwili wake na muonekano kwa ujumla. So tunajua kabisa kwamba sasa hivi bwana ni kwamba hata ukipita katika comment tofauti tofauti kuhusiana na post ambazo zinahusiana na Harmonize Konde Boy, basi moja kwa moja utakutana na hiyo habari kwamba bwana Harmonize anatakiwa kidogo apunguze mwili kwa sababu sasa hivi ni kama vile amekuwa bonge, yani anazidi kugain weight, anazidi kunenepa. Na hii bwana ni kwamba mabadiliko au transformation ambayo tunaiona sasa hivi imeanzia muda kidogo tokea kipindi kile ambapo Harmonize bwana alipoachana na bibie Kajala Masanja. Hapo ndipo ghafla tukamwona Harmonize amegain weight. Hatukujua sababu halisi ilikuwa ni nini, au ndo kwamba business ilikuwa imeenda booming, yani kwamba alikuwa anatengeneza pesa ndefu zaidi, au ni nini hasa kilimfanya Harmonize anenepe kupitiliza mara tu baada ya kuachana na Kajala Masanja. Sasa ni kwamba mpaka leo hii bwana Harmonize hajapata tena nafasi ya kurudisha mwili wake kama ulivyokuwepo hapo zamani. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa worse, yani anazidi kunenepa kupitiliza. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakicomplain, na imekuwa pia vile vile ndo kama vile weak link au ndo weak point ambayo moja kati ya vitu ambavyo wanapenda sana kumkejeli au kumsema ni issue nzima ya yeye kunenepa. Nadhani hata ukitazama katika ngoma ambazo zilikuwa zinamuhusu au ngoma ambazo zilikuwa zinatupa madongo kwa Harmonize Konde Boy, basi ni ngoma ile ya Diamond Platnumz bado sana na nyingine nyingi ambazo wametumia sana swala zima la muonekano wa Harmonize kwamba kunenepa ndo imekuwa kama sababu ya kumpondea. Sasa Harmonize bwana amekuwa akijitahidi kuingia gym kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarudi katika mwili wake ule wa mwanzoni, lakini bado still tunamuona Mnyamwezi anazidi kuvimba. Sasa Mange Kimambi naye pia bwana ametumia nafasi hiyo kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue, na amezungumzia vitu vingi sana ukiachana tu na issue ya mwili wa Harmonize, amezungumzia vitu vingine kibao. So Mange bwana ameposti moja kati ya video ambazo ni za zamani kidogo za Harmonize, kipindi hicho bado alikuwa modo, alikuwa bado na mwili wa mazoezi. Sasa hii ni ngoma yake Harmonize featuring Dully Sykes, ngoma inakwenda kwa jina la Inde kama unaikumbuka vizuri. Hiyo ndo ngoma ambayo aliyoiposti hapa Mange Kimambi, ngoma ya Inde ya mtu mzima Harmonize na Dully Sykes. Sasa Mange alivyoposti bwana akaweka caption ndefu kidogo, akawa anazungumzia baadhi ya vitu hapa. Mwanzoni kabisa alizungumzia vitu vingine tofauti, aliandika kwamba hebu tuburudike kwanza baada ya Insta kutupa stress leo. Baada ya hapo akaendelea kusema kwamba bwana yani Insta wamenipa stress sana leo, I say hebu wasubiri kwanza nihamishie followers wangu kwenye app ndio walete zao. Hayo alikuwa ni moja kati ya mambo ambayo alikuwa anazungumza hapo Mange Kimambi. So baada ya hapo ni kwamba akaendelea Mange kuelezea akasema kwamba yani I can't wait nihamie kwa app, hakuna nyau yoyote kuripoti posti zangu, wala siogope kufutiwa profile, maana mimi ndio admin na last say. Pata noga, amesema hivyo Mange Kimambi. Ni kwamba Mange bwana, kuna issue ambazo anakutana nazo kwa Instagram kutokana na posti zake, sometimes zinakuwa ziko negative sana kiasi kwamba uwaga watu wakiripoti uwaga zinafutwa, na sometimes uwaga hata profile yake, yani inazungumzia ile Instagram yake na watu inatakiwa kufutwa, sometimes uwaga inapotea au anapigwa restriction kwa muda fulani asiposti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ana mpango sasa hivi wa kuhamia katika application yake, yani anataka atengeneze app kwa ajili ya kuwa anaposti chochote anachojisikia yeye, kwa sababu ukiwa na app bwana au ukiwa na website huwa inasaidia unafanya chochote kile unachotaka, na pia vile vile unatengeneza pesa directly. So hicho ndio kitu ambacho Mange bwana ameamua kufanya. Lakini ukiachana na hiyo bwana, ni kwamba Harmonize bwana Mange akaendelea kuzungumzia sasa issue ya Harmonize. Hapa ndipo alipoanza kuleta mambo mengine. Ni kwamba Mange amepost hapa, ameandika kwamba Harmonize aisee, hivi unajiona ulivyokuwa sexy? Anamaanisha kwamba alikuwa na mwili mzuri hapo zamani. Hebu fanya lifestyle change bwana, yani abadilishe style ya maisha. Afu akaendelea kusema kwamba dada yako na launch app yangu mwezi huu, na wewe pia uje humo. Umekuwa na bodi kama PDG badala ya uwe na bodi ya kistar. Yani hapa Mange kidogo amdondoshia dongo Harmonize kwamba sasa hivi amekuwa na bodi kama PDG, yani wale masponsor watu fulani hivi, yani ameanza kutengeneza nambi na mafuta ya kutosha mwilini wakati atakiwa awe na bodi ya kistar, yani awe katika, yani stay in shape, yani afanye mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Baada ya hapo akasema kwamba alafu wewe ni mfupi, unene inabidi ukemee kabisa. Yani amesema hivyo kwamba kwa mtu mfupi kama yeye Harmonize ni kwamba akiwa mnene apendezi. Kwa hiyo inatakiwa ni akemee kabisa swala zima la unene, kwa sababu unamfanya anakuwa na muonekano tofauti na vile anavyopaswa akiwa kama star. Akaendelea kuandika hapa Mange kwamba by the way, hii nyimbo ndo ilikuwaga favorite song yangu miaka iliyopita, yani bonge moja la comeback from Prince Dully Sykes. I say hii video ingetoka sasa hivi, I say watu wangecheza challenge huko TikTok mpaka pangna kucha. So hayo ni mambo ambayo Mange Kimambi amesema, na amesema kwamba hii ndio ilikuwa moja kati ya ngoma ambazo alikuwa anazipenda sana Mange Kimambi, yani ngoma ya Prince Dully Sykes na Harmonize anazungumzia In the Morning, na anadai kwamba kama ile ngoma ingetolewa sasa hivi basi ingekimbiza sana TikTok, kwa sababu TikTok kule bwana watu huwaga wanapenda sana kufanya challenge za kucheza, kudance baadhi ya ngoma ambazo zina style fulani hivi ya kuchangamka. So hii ingetoka sasa hivi ingekuwa ni bonge moja la ngoma. So kuna mtu hapa anaitwa Paprika underscore Moses amesema kwamba bwana, yani almost watu wote kwenye hii nyimbo wamenenepa kasoro Gigi, wakiongozwa na Shilole. Hicho ni kitu cha kweli kabisa katika ile ngoma ya In the Morning bwana mule ni kwamba ukianzia Dully Sykes, ukizungumzia Shilole, ukizungumzia Harmonize, ukimzungumzia Amber Lulu na wengine wote isipokuwa tu Gigi, yeye ndiye ame maintain, amepunguza mwili, lakini wengine wote sasa hivi wamekuwa vibonge. Kendi Vitenge amesema kwamba bwana usimsahau na Shilole. Yani ni kwamba katika swala zima la kutoa ushauri wa watu kurudi katika lifestyle ya kupunguza miili, minyama uzembe, ameshauriwa Mange kwamba asimsahau na Shilole kwa sababu sasa hivi amezidi kuwa mnene. Kuna mtu hapa anaitwa Leila Kidoti underscore amesema kwamba bwana wamejua kutuburudisha, tumelala kimang'amung'amo lo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amegusia tena issue hiyo hiyo ya unene, wanaitwa Nuru 69 amesema kwamba bwana na Shilole pia inamuhusu hiyo diet, arudishe huo mwili hapo tunaomuona nao. So hao ndo maneno ya watu wameanza kulalamikia. Ni kwamba mastaa wengi sana hapa Bongo wakiongozwa na Shilole, pia vile vile Harmonize ni kama vile sasa hivi wamejisahau na wamekuwa wameridhika, yani wamenenepa kupitiliza. So Mange bwana, hayo ndo alikuwa maoni yake. Je, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.